Kanisa, mnakaribishwa katika ibada yetu ya online kwa ajili ya kumwabudu Bwana kwa roho na kweli. Sadaka na fungu la kumi zitumwe kwa paybill number 893708. Paybill number 893708. Wale ambao hawataweza walete kanisani kwa wachungaji wetu ambao wako kanisani wakati wowote. Mambo yote yanafanywa hapa kanisani ni matoleo, sadaka, fungu la kumi, shukurani, huduma, rent na Mulango Bible College. Leo ni Jumapili ya pili na tunatoa kwa ajili ya watumishi. Tutafungua wimbo 14, nyimbo za sifa, Mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Reverend atafungua kwa maombi.
Tuombeni. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, twasongea mbele ya kiti chako cha enzi, tukushukuru, tukusifu na tulimidi jina lako kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo Mungu umetujalia, umetulinda, umetuongoza, umetuhifadhi. Bwana, umekuwa mwema katika maisha yetu na tuko na shukrani nyingi. Hasa siku ya leo Bwana umetukarimia baraka ya uhai na uzima, tukijua ya kwamba wengi walitarajia kuona siku ya leo na kutenda makuu, lakini Bwana hiyo haikuwezekana. Si ati sisi ni wema kuliko wao. Bwana, twasema asante kwa sababu ni neema yako na ni upendo wako, na inamaanisha ya kwamba kuna kazi iliyo mbele yetu ambayo tunapaswa kuimaliza kabla ya wakati wetu. Ndiposa Bwana twajiweka wakfu mikononi mwako asubuhi ya leo, tunapokuja mbele zako kwa ibada ya leo. Bwana, ukaweze kubali ibada yetu na kuwa pamoja nasi. Bwana, twakuomba ili uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi, ukitutawala, Roho wako Mtakatifu akiwa pamoja nasi na nguvu zako zikiwa pamoja nasi na zikifanya kazi pamoja nasi. Kila mmoja anayeshikilia mahali fulani ahisi uwepo wako na ahisi nguvu zako. Mungu Baba, tunaomba hata kwa ajili ya wapendwa wanatusikiliza wakiwa sehemu mbalimbali, wale wako hapa mjini Kitui Town na wale wako manyumbani, popote walipo Bwana, tuwaombea baraka na amani yako ikaweze kuwa pamoja na wao. Pia Bwana, tunakuomba ukaendelee na kututendea mema. Kwanza kabisa tunakuomba kwa unyenyekevu mwingi Bwana, hii mambo ambayo inatuzuia kukutana pamoja kama kanisa lako na kukuabudu Bwana, ukaweze kulimaliza. Mambo ya COVID-19 imetutatiza na Bwana, wengi wengi hawawezi kuja kanisani maana wamezuiliwa. Lakini Bwana, tunaamini ya kwamba wewe utafungua milango ambayo imefungwa, na sote tutakutana hapa hivi karibuni na kukuabudu katika roho na katika kweli. Tunaomba Mungu wetu, amani yako ikaweze kudumu Katika familia ambazo zina asielewani, tunaomba amani, tunaomba upendo ukaweze kudumu mahali pale. Pia Mungu tunakuomba katika jina la Yesu, amani yako ikaweze kuwa pamoja nasi, tukiombea serikali yetu tukufu, nayo Bwana ukaweze kuwapa hekima na busara na maarifa yatokayo juu mbinguni ya kuendelea na kupeana mwongozo unaofaa kwa ajili ya watu wako. Baba na Mungu wetu, bariki ibada yetu na endelea kupendezwa kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Kanisa, ninawasalimu katika jina la Yesu mkiwa bado manyumbani. Tunawapenda na Yesu ni Bwana. Nataka tukalisikie neno la siku ya leo na tukaweze kubarikiwa pamoja. Nataka tukasome kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 17. Na nitasoma. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye si wale maumbu, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa 5. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Mstari wa 8. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabai, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aliona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Mstari wa 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Basi hapo akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika akamkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Mstari wa 20. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakufa. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini atakufa kabisa, atakufa kabisa hata milele. Je, Unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia akaondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walikuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, alianguka rohoni, aliungua rohoni, akafadhaika rohoni yake, akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine hao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu aliungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo ilikuwa ni pengo la jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa mauti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi waliliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuimba wimbo unaosema Nukwika, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na tunayemuomba anatenda. Nukwika, nukwika, paiye ondo mwema, nukwika, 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 paiye ondo mwema, nukwika.
Nukwika, nukwika, vaiye undu mwema, nukwika.
Napenda hiyo song kwa sababu yani mwimbaji alikuwa anasema Mungu atatenda. Alikuwa ameamini ya kwamba hakuna jambo linalomshinda Bwana Yesu. Na siku ya leo nataka kuongea juu ya it's never late with the Lord. Hakuna jambo ambalo limechelewa so long as uko na Yesu. Hakuna jambo linachelewa ukiwa na Yesu. Na hakuna jambo linachelewa bora uko na Yesu. Tumesoma habari za Lazaro ambaye alikuwa ndugu ya Mariamu na Martha. Na Biblia inasema walimuita wakamwambia, ndugu ya rafiki yako ni mgonjwa. Lakini Yesu akakawia siku zingine mbili. Na baadaye Yesu akafika pale kwa Mariamu na Martha na Lazaro rafiki yake. Na wakati alipofika pale alikuta ya kwamba Lazaro tayari amekufa. It was very late. Alikuta tayari Lazaro amekufa na akazikwa. Na wakati alifika alikuta watu bado wanafariji Martha na Maria, Martha na Mariamu. Alikuta faraja bado zinaendelea. Na wakati ule alipowaambia wanafunzi wake waende, walikuwa wanamkataza kwa sababu mambo ambayo yaliendelea hapo awali. Lakini Yesu akawaambia mtu akienda mchana, akienda mchana kuna nuru, lakini usiku ndio kuna shida.
Na wale wanafunzi wakaandamana na Yesu kwenda kwa Lazaro. Na walipofika pale, Biblia inasema walikuta Martha akiwalaki. Na wakati walimkuta, walisemezana na Martha maneno machache, na baadaye wakaingia ndani. Na wakati waliingia ndani, alianza kumwambia Yesu, kama ungekuwapo, ndugu yetu angekufa. Lakini Yesu akamwambia, amini nakwambia, ndugu yako hajakufa, bado amelala, ataamka siku moja. Na Martha akaanza kufikiria, hayo ni mambo ya nyakati ambazo zijazo, hayo ni nyakati ambazo za mwisho. Lakini Yesu akamwambia, unaongea mambo mengine, mimi nasema ndugu yako atafufuka, kwa sababu mimi ndiyo Kristo. Na walipoendelea na kusemezana yale mambo, walitokezea na Mariamu akaanguka kwa miguu ya Yesu. Hiyo ni kuonyesha akamwabudu. Na wakati watu waliona, Yesu alikawatazama na akaona ya kwamba wako na imani kidogo sana. Hawaamini ya kwamba Yesu ni ufufuo. Hawaoni Yesu ya kwamba Mungu amefika. Na wakati ule Biblia inasema Yesu akalia, Yesu akalia 35, verse 35. Yesu akalia kwa sababu alitazama na akaona watu ambao walikosa imani. Na baadaye Yesu alimwita Mungu na akamwita Lazaro, na Lazaro akafufuka akatoka kwa wafu, na ushindi mkuu ukaonekana. Baada ya siku nne Lazaro alikuwa anatoa harufu mbaya. Lakini wakati walikuwa wanamwambia Yesu ananuka. Sasa ni siku ya nne ananuka. Akatoka pale kwa kaburi. Hiyo ni kuonyesha kuna nguvu ndani ya Yesu. Na Mungu wetu ni kuonyesha ya kwamba Mungu wetu hachelewi. Haijalishi umeomba kwa muda gani, lakini Mungu hachelewi. Bado Mungu anajua hitaji yako. Bado Mungu anachelewa pale akiwa na kusudi. Ninataka kuongea juu ya mambo matatu ya kwamba Mungu wetu hachelewi. It is never late with the Lord. When God wants to glorify himself, when the Lord is with us, and when we worship him. Nataka kuongea juu ya hayo mambo matatu. Anajua tutabarikiwa. Jambo la kwanza, wakati Mungu anataka when God wants to glorify himself, anaweza kubadilisha mambo sana. Yaani wakati Mungu anataka mambo itendeke kwa ajili yake, anaweza kubadilisha mambo kinyume na mawazo ya mwanadamu. Anaweza kufanya mambo kinyume kabisa na mawazo ya mwanadamu. Anaweza kufanya mambo kwa macho ya mwanadamu ikakaa haiwezekani. But ukweli ni kwamba bado Mungu ako kwa mpango wake. Wakati Yesu anataka kufurahisha baba yake, mambo kwa mwanadamu inaweza kuonekana ikiwa kinyume sana. Anaweza kupita mambo ikapitana na ile ya mwanadamu, na kwa uso wa mwanadamu ikakaa kama lugha geni, lakini kwa Mungu akafurahia ili apokee utukufu na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu Yesu alikawia tu makusudi. Si ati alikuwa ajui, alikuwa anajua. Hata wanamwambia Yesu, ndugu yako amekufa, he was aware. But kwa sababu ya utukufu, ya kupea Mungu utukufu, akakawia kwa makusudi, ili Mungu akasifiwe pale, ili Mungu akapokea utukufu, kwa sababu alijua. Na wakati haya mambo yote yanatendeka, unajua wanasema walimuita akiwa, nilikuwa ninaangalia vizuri Biblia, na inasema walimuita ikibaki siku mbili, akakawia siku zingine mbili. Kwa hivyo walimuita ndugu yake akiwa mgonjwa, na anapoingia anaambiwa ako na siku 4 kwa kaburi. Hiyo ni kumaanisha alikawia sana. So Yesu alikuwa anajua ya kwamba Lazaro hayuko, lakini alikuwa anajua, nataka Mungu akajifurahishe mahali pale, nataka Mungu akainuliwe mahali pale, nataka watu wakaone Mungu mahali pale. Na that's why alilate. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ndugu yangu, dada yangu, wakati Mungu anataka kujifurahisha katika maisha yako, hakuna jambo ambalo haliwezi kufanyika. Anaweza kufanya mambo ichelewe maishani mwako.
Anaweza kukufanya ukae, hata anaweza kufanya msichana apotee, awe hawezi pata kijana kwa haraka, na akae aone ni kama mimi nimechelewa, lakini siku moja baada ya kusimamia huyo Yesu atokezee ndugu pale, na ili utukufu wa Mungu uonekane. Watu waangalie waone matendo makuu ya Mungu. Anaweza kuchelewesha vitu zingine, hata unaweza kuomba for long time, ukiambia Mungu nisaidie, Mungu nitendee hii, na Mungu tu anaona na ile mambo inakawia ili utukufu wake ukaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na dada, nataka kusema yale mambo yanachelewa, usiwe na wasiwasi, bora uko na uhusiano mzuri na Mungu. Inaweza kuwa inachelewa kwa sababu ya Mungu akapokea utukufu. Inaweza kuwa Mungu ndiye anaichelewesha pale ili akapokee sifa, ili akafurahie ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie ili tukajue kumngojea Mungu. Haijalishi nyakati zinakaa namna gani, tukasome kumngojea Mungu. Haijalishi nyakati ni tatanishi, haijalishi nyakati ziko na changamoto nyingi, tukajue na tukaelewe kumngojea Mungu kwa kweli. Tunaangalia verse 4. Verse 4 inasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yesu alikuwa anajua Lazaro ni mgonjwa, akajua huyo si ugonjwa wa mauti. Lazaro atakufa, lakini kwangu mimi atakuwa amelala. Nitaenda kumwamsha pale ili Mungu akapokea utukufu. Nataka kusema kuna mambo mengi ambao Mungu anataka kupokea utukufu. Ingawa wakati mwingi mwanadamu hataki mambo ikichelewa, lakini kwa Mungu anaweza kuwa hiyo mambo amekawia, ameikawisha ili akapokea utukufu. Kwa ajili ya Lazaro Mungu alikawisha hiyo mambo, alikawia kwenda pale. Angeenda tu na kumwambia pokea uponyaji na apokee uponyaji, lakini alisema ili Mungu akapokea utukufu. Mambo yetu ikichelewa, tumngojee Mungu tukiamini ya kwamba inaweza kupea Mungu utukufu. It is never late when the Lord is with us. Mimi jana nilikuwa ninaomba na mama mwingine, nilikuwa ninamwambia as far as Mungu ako pamoja nasi tusijali, bora tuamini. Nataka kusema siku ya leo ya kwamba hakuna kuchelewa ikiwa Yesu ako katika upande wetu. Unaweza kutazama kama mwanadamu uone mambo ni kama imechelewa, uwe na wasiwasi mwingi sana kama mwanadamu, lakini bora uko na Yesu usiwe na wasiwasi, kwa sababu kwa Yesu hakuna kuchelewa. Tunapoangalia verse 25 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yesu anaongea na Martha hapa. Anamwambia mimi ndimi ufufuo, na yeyote atakayeniamini ataishi, ijapokuwa atakuwa amekufa. Ni kuonyesha ya kwamba niamini mimi na utaishi. Ni kusema niamini mimi na uishi, kwa sababu mimi ndiye ufufuo. Mimi ninazo nguvu za kufufua. Kwa hivyo Yesu akiwa pamoja nasi tuko hai. Yesu akiwa pamoja nasi tusiwe na wasiwasi, kwa sababu kuna uhai ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba Yesu anaongea na Martha. Na ijapokuwa wakati huu anasemezana haya maneno, ndugu yake ameungua na amelazwa, amezikwa. Lakini Yesu anazidi kuongea na Martha na anamwambia ya kwamba mtu akiniamini kuna ufufuo. Hiyo ni kusema ya kwamba hata wewe ukiniamini ndugu yako atafufuka, kwa sababu mimi ndio ufufuo. Wapendwa, tunaye Mungu mkuu ambaye anaweza kufufua hali zetu ambazo zinakaa kama zimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali zetu ambazo tunatazama kwa macho ya nyama na tunakosa tumaini. Kuna hali zetu ambazo zinakaa kama zimeoza. Ha? Kuna hali zetu sisi kama wanadamu tunatazama na hatuna matumaini ndani yake. Nataka kusema bora uamini Yesu anaweza kusifufua hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ambazo unaangalia na unaisha, unasema mimi yani ni kama umeisha, kwa sababu hakuna tumaini ukizitazama. Lakini nataka kusema bora uamini Yesu anaweza kusifufua tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hali ambazo umekosa tumaini, hizo hali ambazo umekaa umekosa tumaini, Unaangalia familia yako umekosa tumaini. Unaangalia watoto umeanza kukosa tumaini. Unaangalia hali ambayo unaishi na unaangalia tu, unasikia tu hauna tumaini. Amini Yesu. Amini Yesu. Kubali Yesu na atakupea tumaini. Atafufua hizo hali, zitakuwa hai tena, kwa sababu Mungu wetu na Yesu wetu ni Yesu ambaye ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda neno la Mungu sana na napenda Yesu sana. Mimi napenda Yesu. Unajua tunaweza kuongea kwa mdomo, lakini sometimes nafikiria nasema afadhali nimependa huyo Yesu, kwa sababu ananitendea mambo mengine na ananitia nguvu zingine. Nasikia kabisa kama yeye anaweza kufufua hali ambayo imeisha. Anaweza kutengeneza familia ambayo ilikuwa imeisha, familia ambayo ilikuwa imekosa tumaini na ikapata tumaini. Mungu wetu ni mkuu sana. Juzi juzi kijana mwingine alikuja akaniambia ni wa Catholic, lakini kuna wakati alikuwa na shida fulani nikamwombea, na nilipomwombea akapata suluhisho, hiyo mashida ikaisha. So alikuwa anasema mimi najua tu Pastor Ruth ndiye anaweza kuniombea, na ni wa Catholic huyo kijana. So bibi yake akaenda kwao, walikuwa na tushida na akaenda kwao. Alipoenda akasema Pastor Ruth ndio namwamini, anaweza kuja tuongee na yeye aniambie vile nitafanya. Nikasema, na nilikuwa ninaogopa kwa sababu yeye ni Catholic, lakini nikasema kwa sababu amesema hivyo, wacha mimi niende niongee na yeye. Tukaenda nikasimama kwake kwa kazi. Tulikuwa tunaongea akiwa kazini. Nikaongea na yeye akaniambia vile ilikuwa, akipigia huyo madamu achukui simu. Ni familia changa kabisa. Changa, hata ni watu walioana wakiwa wadogo na tu wakaendelea, Mungu akawasaidia. So ninaongea naye akaniambia sasa bibi ameenda na nasikia stress, hata sijui mimi nijimalize ama nifanye nini, ni nini iliendelea. Akanielezea, akaniambia na haikuwa jambo kubwa, lakini bibi tu alisikia tu kwa uchungu, sina nakwambia ni watu wadogo, na akabeba vitu zake na watoto na mtoto na akaenda, wako na katoto kamoja. Nilimwambia amini Mungu na utulie, wacha wasiwasi, tulia na uamini Mungu na atatenda. Ndio sababu nilikuwa nakwambia nafurahia huyo Mungu anatenda. Nikamwambia Mungu usiniaibishe. Mimi nakuomba Mungu wewe uliye hai, ingawa huyo kijana anaweza kuwa hakujui, lakini siku moja anajua atakujua kwa sababu yangu. Huyu kijana mtendee, na sababu hawaongei, Mungu msaidie siku moja warudiane na waongee. Hiyo siku nikamwambia usipige simu, tulia na wewe tulie. Si yeye hataki kukupigia, hataki kuchukua simu zako, na wewe tulia. Kwanza tuombe Mungu. The following day huyo bibi ndiye alimpigia simu. Na juzi nikaambiwa anataka sasa amrudi, anamwambia nitumie pesa nikuje. Na hakuongea na yeye, alinyamaza. Nikaanza kuona nuru ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Nataka kusema kunaye Yesu anayetenda mambo. Mambo ambayo inakaa kama imeisha. Mambo ambayo inakaa kama imeoza. Kwa kutazama unakosa tumaini. Hata unaanza kubadilisha mawazo yako. Mungu anaweza kufufua hali kama hizo. Hali ambazo zinakaa zimeisha na hakuna tumaini. Mungu anafufua hali kama hizo. Lazaro alikuwa ameisha. Lazaro alikuwa amezikwa. Na wanamwambia, ananuka, ako na harufu mbaya. Wao wanamwambia hivyo na Yesu anakaribia pale. Akiwa na ushujaa. Kwa sababu anajua anaweza kubadilisha mambo. Kwa sababu ako na Mungu mkuu. Nasema huyo Yesu ambaye alifufua Lazaro hako na uwezo wa kubadilisha hali yako. Huyo Yesu ambaye alifufua Lazaro ako na uwezo wa kubadilisha mambo yako. Ako na uwezo wa kubadilisha watoto wako. Ako na uwezo wa kubadilisha ile hali yako ambayo inakaa kama inatoa harufu mbaya, ambayo inakaa kama imeoza. Ako na uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Jambo la mwisho, Yesu achelewi. Wapendwa, tukimwabudu Yesu, tunamtazama Mariamu, verse 32. Biblia inasema basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliomfuata naye wanalia, aliungua rohoni, akafadhaika rohoni yake, akasema, mmemweka wapi? Wakati unaanguka miguuni, hiyo ni kuonyesha ya kwamba ni kuabudu. Wakati unaabudu unaanguka. Kwa hivyo in simple terms, yes, Mariamu alianguka kuabudu.
Na wakati alianguka miguuni pa Yesu kuonyesha ya kwamba mimi tumaini langu liko kwako, mimi sina tumaini lingine. Alianguka kwa miguu ya Yesu. Yesu akatazama, akaona Mariamu analia pamoja na Wayahudi wale wengine na ameanguka miguuni pake. Aliguzwa moyoni mwake. Akaenda akamuuliza, mmemweka wapi? Kwa sababu ameguzwa na kuabudu kwake. Wakati sisi tunamwabudu Mungu, yeye anakuja karibu nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ila wakati tunasongea mbele zake, wakati tunamwabudu huyo Mungu, yeye anakaribia na anataka kujua hali zetu, anashughulikia hali zetu, kwa sababu sisi tumekuja karibu na yeye. Wapendwa, tupende kuabudu Mungu. Wapendwa, tupende kukaribia Mungu kwa kuabudu, ili naye akaweze kushughulikia hali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Mariamu alianguka miguuni pa Yesu, Yesu alitazama na akaona jinsi wanavyolia kwa uchungu, na akakaribia akawauliza, mmemweka wapi? Wakamwambia anatoa harufu baya. Yesu akaenda pale na akatazama juu mbinguni, akamuita Mungu wake na akamuita Maria, akamuita Lazaro, akamwambia toka kwa kaburi. Na Lazaro akatoka kwa kaburi, akatenda. Nilianza kwa kuimba kusema no kweka. Kwa hiyo ndo mwema no kweka. Kwa hivyo nataka kusema Mungu atatenda kwa sababu hakuna jambo linalomshinda. Bwana awabariki sana. Tuombeni. Tunakushukuru Mungu wetu ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na unatenda mambo ya ajabu maishani mwetu. Tumeona ya kwamba Bwana, tukikutegemea, tukikuabudu na tukikaa na wewe, Bwana utatenda makuu. Utabadilisha hali zetu ambazo zinakaa kama zimeoza, na utabadilisha hali zetu ambazo zimekosa tumaini. Bwana tusaidie na utuongoze. Asante Bwana kwa sababu la neno lako ambalo limetukujia kwa nguvu. Bwana libariki na uendelee kunena nasi wiki mzima. Tuongoze na uwe pamoja nasi. Bariki kanisa lako, bariki kila mpendwa akiwa mahali hako. Wale wako manyumbani, wengine wamesafiri kwenda sehemu tofauti, Bwana wabariki wakiwa mahali wamo. Na ili neno likawafikia kwa uzito na likanene nao, na Bwana wakapata tumaini ya maisha ambayo inakaa kama imeisha. Bwana ukawaletea maisha mapya. Bwana tusaidie, utuongoze na ututie nguvu. Bariki kanisa lako lote kwa jumla na utubariki nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.